Hello everybody, my name is Ricky. Asante sana kwa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama hujasubscribe, nikukumbushe unaweza kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kupata info zote ambazo tumeziposti kupitia kwenye YouTube channel yetu. Today I want to introduce to you the new session ambayo inafahamika kwa jina la Get to Know. Hapo utapata nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali ambayo naamini kabisa ulikuwa uyafahamu hapo kabla, na hata kama ulikuwa unayafahamu basi si haya yote ambayo nakuandalia mimi. Leo nimekuandalia mambo 8 ambayo huyafahamu kuhusiana na kifo. Namba 1, watu milioni 55 hufa kila mwaka. Kati ya hao watu milioni 9 na laki 5 ni wa China. Namba 2, watu 8 wanakufa kati ya 1000 kila mwaka. So katikati ya watu 1000 lazima watu 8 watakufa kwa kila mwaka. Namba 3, chanzo kikubwa cha kifo duniani ni magonjwa ya moyo. Namba 4, tamaduni ya kuzika watu ilianza miaka 350,000 iliyopita. So ni miaka mingi sana watu wameanza kuzika. Na huko nyuma kabisa watu walikuwa waziki, walikuwa ukifa unaachwa hapo hapo, then watu wanaendelea na maisha mengine, wanahama na huo mji. Namba 5, watu zaidi ya bilioni 108 wameshakufa toka kuanza kwa dunia, waliobaki ni bilioni 7 tu. Namba 6, zaidi ya watu 153,000 wanakufa siku ya birthday yako. Yani kama leo ni birthday yako, basi kuna watu 153,000 wanafariki dunia. Namba 7, mtu anapokufa uwezo wa kusikia ndio huo wa mwisho. Yani mtu anapokata roho, basi kusikia ndio uwezo wa mwisho ambao mtu anakuwa nao. Anakuwa na uwezo wa kusikia japokuwa viungo vingine vyote vinakuwa vimeshakata kauli. Namba 8 na ya mwisho, zaidi ya seli milioni 50 zinakufa kila dakika. So dakika hii ikiisha tu, basi ujue kuna seli milioni 50 zimeweza kufa kwenye mwili wako. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Hapa kuna session nyingi na mpya ambazo tunazi-introduce kwako wewe, na naamini kabisa unakuwa entertained.